Kuna uwezekano nyota wa klabu ya soka ya Simba ndo akawa mchezaji mwenye thamani zaidi kubwa kwa sasa mezani kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, kutokana na nyota huyo ameweza kuletewa ofa za kutosha ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Nitakujuza ofa zote kiunaga ubaga. Kwanza, kabla bado haujasubscribe channel yako hii ya Bongo Complex, tafadhali sana naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Nyota wa soka wa timu ya Simba Sports Club, na maanisha Elie Mpanzu Kibisawala, unaweza kumuita Volcano ama hivyo, ameweza kuwavutia zaidi mabosi wa timu ya RS Berkane kutoka pale nchini Morocco. Na RS Berkane kutoka pale nchini Morocco wamepanga kukibomoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuhitaji huduma ya wachezaji takribani wawili ambao ndio wategemezi wa klabu ya soka ya Simba. Kikosi cha RS Berkane kinamhitaji Kibu Denis Prosper pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala, lakini hofa hizo hazikuishia hapo, kwa sababu klabu ya KRC Genk ya kutoka pale nchini Ubelgiji imerejesha tena maguu kuweza kugonga hodi kwenye hodi za Simba na kuweza kudai wanahitaji upya sahihi ya mchezaji huyo hatari winga kutokea pembeni, na maanisha Elie Mpanzu Kibisawala mwenye uwezo wa kuchanganya kasi mithili ya treni ya umeme, unaweza ukamwita hivyo. Klabu hiyo ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji imeweza kuweka takribani bilioni 1.7 za Kitanzania endapo wataipata sahihi ya mchezaji huyo hatari kabisa anayekipiga kwa sasa kwenye klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini klabu ya Yuge ya kutoka pale Ligi 1 ya Ufaransa na yenyewe imeeleza nia yake kuhitaji sahihi ya mchezaji huyo hatari zaidi, huku wakihitaji saini hiyo kuelekea msimu ujao. Sasa Elie Mpanzu ana machaguo matatu: kama atakubali kucheza ligi ya Morocco kikosi cha RS Berkane, ama kucheza ligi kuu ya pale nchini Ubelgiji kwenye kikosi cha KRC Genk, ama akacheze katika ligi daraja la kwanza kule nchini Ufaransa. Ikumbukwe Elie Mpanzu Kibisawala ana misimu miwili mbeleni na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe amesaini mkataba wa miaka miwili na nusu na alikuja Simba katikati ya msimu, lakini washabiki wa Simba hawako tayari kabisa kuona kiungo wao huyo hatari mshambuliaji anaondoka kwenye klabu hiyo, na wamemkumbusha Mohamed Dewji asisahau yaliyomkuta baada ya kuweza kumuuza Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama. E bwana, wana Simba piga moyo konde, Mpanzu yupo yupo sana.